Wewe mwenzetu tumekutana na Yesu yupi? Hatuoni mabadiliko, mambo yote yako pale pale. Bado ni tapeli, bado ni mzinzi kwa kwenda mbele, bado ni mwasherati kwa kwenda mbele, bado na vimada havihesabiki. Unakuja kanisani unalembwa na macho ha, ele. Wakati vimada havihesabiki, una vitu vya ajabu ajabu. Wengine wanaimba na kwenye kwaya wako wawili wawili, halafu unalembwa macho kama degedege, kama unakufa kesho. Kumbe lizinzi mkubwa, mwasherati mkubwa, watu wanakuona wa maana. Wewe ndio tunauliza, Yesu uliye naye ndiye au tumtarajie mwingine? Kwa sababu kama ndiye, binti, unachukuaje pesa za watu hovyo hovyo? Kwa kijana huyu nitaolewa na wewe, unachukua hela, anakutunza. Elele. Unakutana mwingine, nitaolewa na wewe, unachukua hela, anakutunza. Kwa huyu helele, ewe umekuwa sakosi. Alafu nakutegemea Yesu na yupi? Nilisema siku moja, unasemaje kijana una Yesu kweli, alafu unawatapeli mabinti? Huyu nitakuoa kweli? Usinidanganye kweli. Na mabinti wengine akili zao zilivyo mbovu, yaani akitamkiwa tu nitakuoa pwete. Niliwaambia mbinu, mnakumbuka? Niliwaambia mbinu. Ukikutana na kijana tapeli kama hii, mbinu ni moja tu. Muulize, nilikwambia muulize mara tatu, unanipenda kweli? Nakuuliza mara ya pili, unanipenda? Nakuuliza mara ya tatu, serious? Na mimi nimekubali. Sawa. Jumapili mchungaji anakuita ofisini kule. Mchungaji anakuita ofisini. Kuna nini? Ndio tuende, sijui kuna nini. Unafika kwa mchungaji, ulikuwa sio mchungaji, ni mimi. Baba mchungaji, huyu anataka kunioa. Ndio tunataka tuanzishe uchumba, utuweke mikono, utuombee. Alafu na Jumapili ukatangaze kanisani kwamba mimi na huyu tunaanza uchumba. Kanisa watuombee. Kama lilikuwa tapeli, linaanzia kwenye ofisi ya mchungaji kujikanyaga. Oh, unajua umefanya haraka. Haraka ya wapi? Nilikuuliza mara tatu. Uko serious? Sasa shida na nyie mnajigeuza viwanja vya ndondo. Mnajigeuza viwanja vya mazoezi. Na ngoja nikwambie falsafa ya wanaume. Ukimkubali kirahisi, anajua we ni malaya, hukumkubali yeye peke yake, unawakubali na wengine. Ndio maana wengi mnatendwa, unabaki tu unalia, mimi alinitenda, alinitenda. Unamuuliza sasa shida gani? Kama alisema tu atakuoa akakuacha, kuna tatizo gani? Ingekuwa hivyo lakini sasa sema kuna tatizo gani? Anashindwa kusema ukweli kwamba amecheza ndondo. Sasa wewe ulijikubalije? Unachezeshaje uwanja wako timu ambazo hazijasajiliwa TFF? Jipe thamani mwenyewe. Jipe thamani mwenyewe. Jipandishe hadhi kwamba mimi ni uwanja wa taifa, anayetaka kucheza TFF. Anaongea maneno mengine sio ya hekima. Wewe unapochezesha ndondo ndio una hekima.
Leo sirushi mawe, nahubiri kichungaji, si ndio bwana nani? Leo sitaki kurusha mawe. Nataka tutuulizane kaswali. Yesu uliye naye ndiye? Kwa sababu kama Yesu ndiye, mama si una mume? Hivi Viserengeti Boys unavipata wapi? Vipi unavipata wapi Viserengeti Boys hivi? Unavianzaje? Unavirisha, unavinywesha, unavipangisha, unavipa mtaji. Mume wako anakomaa, anakupa za matumizi, wewe unapitisha Serengeti Boys, alafu unakuja kanisani, Bwana nipe. Yesu uliye naye Bwana tupa mashaka. Kwa sababu kama ndiye tungeziona kazi. Unapovuka kwenye vipimo ndio tungejua. Amen. Mwangalie jirani yako. Usifikirie analala, mwongo, zinamlemea. Zinamlemea. Hapa amepatikana majembe na mawe yanampata, nondo zinatua juu yake, yeye ndiye mlengwa. Yaani huwezi kusema mimi kwenye shirika letu mimi ndio nimeokoka, Yesu ni Bwana. Maneno yako tu hayatoshi. Lazima zitokee pesa za watoto yatima zipite mikononi mwako. Zikifika salama kwa watoto yatima, umeokoka. Vinginevyo unaweza kujigeuza wewe ukawa mtoto yatima. Vinginevyo unaweza hata ukatafuta vitoto mitaani ukavipiga picha, haya vili yatima, haya, ukawatumia wale ambao wametuma, ndo hapa wanapokea, hawa wamefurahi sana, anaambia chicken chicken chicken. Ili tujue una Mungu ndani, lazima upimwe. Bura bura hizi hazieleweki. Hii domodomo hili hakuna mtu ambaye hawezi kusema. Misamiati ya kiroho hakuna mtu ambaye hawezi kuikariri. Mungu wa Elia alipasua bahari ya Shamu, El Shaddai, Yehova Shama, elelelele. Kariri mistari yote, kipimo kwanza. Mwambie jirani yako, umewahi kupimwa? Ili tujue kijana umeokoka, wawepo na mabinti wenye mitego, wawepo na mabinti ambao wanavaa nguo za mitego mitego, mikao ya mitego mitego, tembea ya mitego mitego, alafu pite katikati yao. Wewe ni mwanaume aliyeshiba Yesu ndani, maana umepenya katikati ya mitego. Sio mbinguni tutafika kweli? Kwa mwendo huu lazima wawepo. Wawepo wanaokaa hovyo, wawepo wanaotembea hovyo, wawepo wanaonyang'anya nguo za wadogo zao, wawepo ambao wanatembea nazo barabarani. Unasema hivi, mdogo wake sasa atakuwa kavaa nini huyu katoka nayo? Wawepo. Alafu wewe uendelee kushandarais, wewe uendelee kusema Yesu ni Bwana, haanguki mtu hapa. Nasubiri wa kwangu Bwana atakayenipa, nasubiri wa kwangu atakayenipa, nitapenya. Hata mtembeze miguu yenu tuputupu, hajaribiwi mtu hapa. Mimi Yesu ni Bwana, yuko pamoja na mimi. Unadondosha udenda alafu unasema haya mambo haya. Ndio, ili tujue binti umeokoka, zipatikane smartphone ambazo hazijulikani zinatokea wapi. Wapatikane wenye Wenye huruma ya mamba. Wanaosema una smartphone? Hapana. Ipo. Unaitaka? Kuna mtu anakataa smartphone. Ndio hii. Ndio iko hapa. Ipo, lakini jiongeze. Mpaka ipatikane alama ya kufuta kujiongeza, unajitoa. Kwamba mimi sijiongezi, najitoa kutoka kwako kwa sababu najua unakotaka kunipeleka wewe ni mamba. Unapoikataa smartphone ndio tunauona wokovu ndani yako. Unapokataa pesa za kuingia saluni tutaona wokovu wako. Unapokataa misaada fulani ndio tunauona wokovu wako. Sasa wewe unasema sasa huku ndikutiana majaribu smartphone ya 700,000 sasa na iachaje? Ndio inapima wokovu wako kwamba ulikuwa unaimba, unacheza, unafanya kila kitu, kumbe umekuwa pretender. Kule ndani hakuna chochote. Lazima upimwe.